Unawaka, moto unawaka.
Moto unawaka, moto unawaka, moto.
Moto unawaka, moto unawaka.
Moto unawaka, moto unawaka, moto.
Moto unawaka,
Wapi shangwe na T, come on, T, T, T. Unaweza kimbia. T, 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 T. Aya, T, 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 T. Bado umekaa. T, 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 T. Come on, come on, come on. Aya,
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Moto unawaka, moto unawaka, moto. T.
Moto unawaka, moto unawaka.
Moto unawaka, moto unawaka, moto.
Moto unawaka, moto unawaka.
Moto unawaka, moto unawaka, moto.
Moto unawaka, Moto unawaka.
Washa moto. Moto unawaka, moto unawaka,
Moto unawaka.
Wapi shangwe kwa Bwana? Iti, ti, iti, iti, ti. Zunguka, zunguka mbele za Bwana. Acha, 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 ati, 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 ati. Tengeneza duara, come on. Iti. Come on, come on, come on. Ay, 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 ay. T, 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 T. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana? Amen. Aya, T, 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 T. We. Moto unawaka, moto unawaka, moto.
Moto unawaka, moto unawaka.
Moto unawaka, moto unawaka, moto.
Moto unawaka, moto unawaka.
We moto unawaka, moto unawaka, moto.
Moto unawaka, moto unawaka.
Moto unawaka, moto unawaka, moto.
Moto unawaka, moto unawaka.
Wachawi wanainama, Ao.
Wanainuka, Wanaona moto unawaka.
Wachawi Ao.
Wanainama, Wanainuka, wanaona moto unawaka.
Wazinzi Ao.
Wanainama, Wanainuka, Wanaona moto unawaka.
Yele. Walevi Alala.
Wanainama, Wanainuka, Wanaona moto unawaka.
Alala. Majini.
Wanainama, wanainuka, wanaona moto unawaka.
We moto unawaka, moto unawaka.
Moto unawaka, moto unawaka.
Moto unawaka, moto unawaka, moto.
Moto unawaka, moto unawaka.
Nisikie wakiimba. Moto unawaka, moto unawaka, moto. Only drama. Ti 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 ti. Moto unawaka, moto unawaka. Sijasikia. Moto unawaka, moto unawaka. Moto unawaka, moto unawaka, moto. Come on, sing. We moto unawaka, moto unawaka, moto.
Moto unawaka, moto unawaka.
Moto unawaka, moto unawaka, moto.
Moto unawaka, moto unawaka.
Moto unawaka, moto unawaka,
Moto unawaka, moto unawaka.
Hallelujah.
Amen.
Ni Bwana, hakuna mwingine kama wewe.
Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana, hakuna mwingine kama wewe.
Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana, hakuna mwingine kama wewe.
Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana, hakuna mwingine kama wewe.
Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana, hakuna mwingine kama wewe.
Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana, hakuna mwingine kama wewe.
Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana, hakuna mwingine kama wewe.
Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana, hakuna mwingine kama wewe.
Hakuna mwingine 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 Wapi vigelegele?
kama wewe, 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 kama wewe.
Timo. Aha. Wapi vigelegele kwa Bwana? Iti. Join tucheze mbele za Bwana, praise. Come on. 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 Shuka chini. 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 Panda. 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 Ay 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 ay. Titi. Come on. Titi. Aya. Titi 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 titi. Ay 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 ay. Unainama, una oti. Asi. Ah, come on. See. Yeti. Come on, see, see. Wapi vigelegele kwa Bwana? Look at you. Hey, come on. Look at you. Titi, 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 titi. Wapi vigelegele kwa Bwana? Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana, hakuna mwingine kama wewe.
Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana, hakuna mwingine kama wewe.
Bwana ni Bwana, ah, ni Bwana, ni Bwana, hakuna mwingine kama wewe.
Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana, hakuna mwingine kama wewe.
Hapo sema hakuna mwingine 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 hakuna mwingine.
kama wewe, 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 Kama wewe.
Piga vigelegele kwa Bwana. Wapi solo? Wapi solo? Ama solo, ama solo, ama solo, ama solo, ama solo, ama solo. Unapiga vigelegele kwa Bwana. Yiti, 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 yiti. Sijaona mkicheza kwa Bwana. Aya ya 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 ya. Paka chini, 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 paka kwenda chini, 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 chini. Pana juu, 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 pana juu. Ah, luka juu, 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 luka juu. Yiti. Aya. Yiti. Hapo. Unapiga shangwe Bwana.
Amen.
Jamani namtafuta Yesu nataka nimwone leo.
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 Jamani namtafuta Yesu nataka nimwone.
Jamani namtafuta Yesu nataka nimwone leo.
Jamani namtafuta Yesu nataka nimwone leo.
Jamani namtafuta Yesu nataka nimwone leo.
Ah, jamani namtafuta Yesu nataka nimwone.
Jamani namtafuta Yesu nataka nimwone leo.
Jamani namtafuta Yesu nataka nimwone.
Jamani namtafuta Yesu nataka nimwone leo.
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 Ah, jamani namtafuta Yesu nataka nimwone.
Jamani namtafuta Yesu nataka nimwone leo.
Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana? Yiti, come on, come on, come on. Kijana umekaa nyuma bado. Njoo mbele, njoo mbele, njoo mbele, njoo mbele, njoo mbele. Mshike jirani yako. Mshike jirani yako mlete mbele. Mshike jirani yako mlete mbele. Kachukue mtu kule mlete hapa. Aya ya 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 ya. Wapi vigelegele kwa Bwana? Chukua mtu lete hapa. Chukua, leta. Twende kwa Bwana. Twende we kwa Bwana. Twende we kwa Bwana. Twende we kwa Bwana. Twende we kwa Bwana. Wapi vigelegele kwa Bwana? Hachi, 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 du, du, ti, ai, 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 ti. Unapiga vigelegele kwa ajili yake. Look at you, look at you, look at you, look at you, look at you. Yesu, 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 Yesu. Yesu anaweza. Yesu anaweza. Yesu anaweza. Yesu anaweza. Nani anaweza? Huyo nani? Yesu anaweza. Sema sema nani?
Yesu.
Ayaya.
Anaweza.
Sema sema nani?
Yesu.
Ayaya.
Anaweza.
Sema sema nani?
Yesu.
Anaweza.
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 Anaweza.
Wapi vigelegele kwa Bwana? Wapi sasa? Iti, ti, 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 ti. Iti, ti, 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 ti. Iti. Ay, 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 ay. Wapi vigelegele kwa Bwana? Nani anastahili sifa? Yesu. Ala la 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 la. Nani anastahili sifa?
Ati, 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 ati. Aha. Ati. Sisikii vigelegele kwa Bwana. Aya la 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 la. Yuti, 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 yuti. Come on. Come on, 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 come on. Nibariki na mimi. Bwana, nibariki na mimi. Nibariki na mimi. Ah, nibariki na mimi. Yeah, Bwana Yesu.
Nibariki na mimi.
Ah, Bwana Yesu.
Nibariki na mimi.
Bwana usinipite.
Nibariki na mimi.
Bwana usinipite.
Nibariki na mimi.
Nibariki na mimi.
Nibariki na mimi.
Bwana nibariki na mimi.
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 Bwana usinipite.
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 Nibariki na mimi.
Nibariki na mimi.
Nibariki na mimi.
Nibariki na mimi Bwana.
Nibariki na mimi.
Nibariki na mimi.
Nibariki na mimi.
Nibariki na wapi shangwe na come on. Bwana asikupite. Bwana asikupite. Aya ya ya hiti. Akubariki na wewe. Nibariki na mimi. Nibariki na mimi Bwana. Nibariki na mimi. Bwana usinipite.
Nibariki na mimi.
Naomba usinipite.
Nibariki na mimi.
Bwana usinipite.
Nibariki na mimi.
Bwana usinipite.
Nibariki na
Aya ya come on. Tukuzo. G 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 Jesus. G G G
Jesus.
G G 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 G G G Jesus. Ay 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 ay. G G. Shika kitambaa chako. Shika kitambaa chako mahali ulipo. Alelelele. Shika kitambaa chako. Tumutukuze Bwana. Shika kitambaa chako lele. Tumusifu Bwana. We shika kitambaa chako. Tupeperushe bendera ya Yesu. Inapepea. Bendera ya inapepea. Bendera ya Yesu inapepea. Yake Yesu ina bendera yake Yesu Bwana Ah, inapepea.
inapepea. Inapepea.
Bendera yake Yesu Bwana Ameshinda mauti.
inapepea. Inapepea.
Ah, bendera yake Yesu Bwana Ameshinda mauti.
inapepea. Inapepea.
La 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 la. Hiti. Come on. Come on.
2 2 2 2 2 2 2.
Peperusha, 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 peperusha. Ay, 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 ay. Inapepea.
Bendera hiyo inapepea, bendera yake Yesu
Inapepea,
inapepea, ameshinda mauti Bwana,
inapepea, inapepea,
inapepea yeye, oh, inapepea, bendera inapepea, bendera inapepea, bendera inapepea, bendera inapepea, Haleluya.
inapepea, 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 inapepea.
Iti. Iti, iti, iti. Ata, ta, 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 ta. Ala, la, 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 la. Iti, ti, ti, ti. Ala, ala. Nani anastahili sifa?
Yesu.
Ala, la, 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 la.
Inapepea,
Wapi, wapi? Inapepea. Bendera yake Yesu
Inapepea,
inapepea, bendera yake Yesu
inapepea, inapepea,
inapepea, bendera yake Yesu iti inapepea, ameshinda kifo na mauti, inapepea, hatuonewi tena, shetani kashindwa, bendera yake Yesu we inapepea,
inapepea, inapepea, inapepea, inapepea, inapepea, inapepea, inapepea, inapepea, inapepea,
inapepea, Bwana ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, hakuna mwingine kama wewe.
inapepea. Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana, hakuna mwingine kama wewe.
Ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, hakuna mwingine kama
Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana, hakuna mwingine kama wewe.
Wapi vigelegele kwa Bwana? Haleluya! Yesu, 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 Yesu. Haleluya!
Yesu, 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 Yesu.
Haleluya!
Amen.
Ongeza makofi kwa Bwana.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Pigie Bwana kelele za shangwe. Haleluya, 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 haleluya.
Amen. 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 Amen.
Yesu eh. Yesu eh. Safi sana. Kijiji eh. Safi sana. Leo nimeona jeshi lenye nguvu. Haleluya.
Amen.
Jipongeze kwa makofi mengi mengi. Haleluya. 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 Haleluya.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba tukae kidogo tufanye mambo kadhaa alafu tutaendelea. Sawa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Namshukuru Mungu sana siku yetu ya 40 kwa kutuwezesha, kutupa nguvu kufunga, wengine mara ya kwanza, na kwa namna mbalimbali ambayo Mungu ametujalia. Namshukuru sana Mungu kwa kutupa nafasi hii. Nataka niseme mambo machache, alafu baada ya hapo nitakupa utaratibu wa nini kinachofuata ili tumalize kwa kishindo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na jambo la kwanza nataka nitoe shukrani kubwa kwa Mungu kwa jinsi ambavyo ametupa maono ya kuwa na siku hizi 40. Haikuwa jambo jepesi kama nilivyosema siku ya kwanza, jambo gumu kwa kila aina ya namna, lilikuwa linaonekana kama gumu. Kwanza nikiangalia ratiba ambazo nilikuwa nazo kwamba naweza nikawa pahala pamoja kwa siku 40, nilikuwa ni jambo ambalo akili yangu inakataa. Lakini namshukuru Mungu kwa kutii Na kwa kweli Mungu ametuonekania. Haleluya. Haleluya. Mimi amenihudumia kwa jinsi ya ajabu, sijui wewe, lakini nimemwona Mungu. Imekuwa ni siku za tofauti sana. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu kwa ajili ya kuruhusu jambo hili, lakini kwa mlango ambao umefunguliwa. Najua huu ni mlango, ni mbegu ambao tumepanda, na ninaamini kuna milango zaidi itafunguka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa naongea na baba mchungaji Luoga pale nyuma, anasema tuwape watu wiki mbili hivi wapumzike, alafu mwezi wa 10 tulianzishe tena. Haleluya. Haleluya. Sema mwezi wa 10 tupige na wa 11 wote, itakuwa safi sana mtumishi. Kwa hiyo sikuahidi kwamba itakuwa hivyo, lakini naamini ni dirisha au ni mlango mkubwa umefunuliwa, na tunamtukuza Mungu kwa ajili ya hilo. Haleluya. Amen. La pili ni washukuru kila mmoja wetu kwa kutii na kubali kuwa kwenye siku hizi 40. Kuna watu ambao wamekuwa toka siku ya kwanza, Mungu amewapa neema mpaka leo bila kukosa. Kimsingi wamehudhuria zaidi ya mimi, maana mimi nafikiri siku mbili tatu sikuwepo, lakini kuna watu wamekuwepo kila siku na wengine kwa kiasi kikubwa kwa siku zote tumekuwepo. Naomba tumshangilie Mungu kwa makofi kwa ajili yetu. Biblia inasema ni bora kutii kuliko sadaka. Kutii ni bora kuliko sadaka. Kwa hiyo tunavyotii Mungu anatuonekania. Lakini tatu, nataka niwashukuru timu nzima ya kusifu na kuabudu. Wamefanya kazi nzuri kushirikiana timu ya Word Eternal Ministries ya mtaa Kijichi. Wamefanya kazi kubwa, wamekuwa wamoja, wamefanya kazi kama kitu kimoja. Wapigieni makofi sana, wamefanya kazi nzuri. Nashukuru watu wa sound, ma sound engineer, mafundi mitambo, wamekuwepo kila siku na kwa kweli hakuna siku tumesumbuka. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili yao pia, tuwapigie makofi. Lakini pia napenda kumshukuru sana kipekee, ningeomba Seba asimame. Namshukuru sana kipekee Sebastian. Unaweza kuendelea kusimama ili waendelee kupigia makofi. Amen. Namshukuru, amefanya kazi kubwa sana kwa siku ambazo sikuwepo, amefanya vizuri. Baba alikuwa ananiambia na watu kadhaa wameshuhudia ya kwamba kwa kweli mtumishi Seba amefanya kazi kubwa, ni kama vile ulikuwepo, na hili ni jambo kubwa sana kwangu. Namtukuza Mungu kwa ajili yake, namshukuru sana Mungu. Lakini jambo kubwa ambalo pengine ulikuwa hujui, katikati hapa yeye yuko kule Kurasini na anahudumu na timu ya Neema Kwaya, na walisafiri kwenda Malawi, na tayari alikuwa ameomba kibali cha kusafiri na timu na tukamkubalia kusafiri, lakini baadaye akasema, mtumishi, nimeona sisafiri, acha tuendelee na maombi. Kwa hiyo amekuwepo wakati wenzake walisafiri kwa ruhusa ambayo tayari alikuwa amepata, yeye bado alikubali na aliona ni vyema kubaki na kutuhudumia. Lakini jambo kubwa zaidi, mkewe amejifungua nafikiri wiki iliyopita, na mtoto wake nitampa kumshukuru, na Mungu akutie nguvu. Kazi yako ni njema, usiiache. Endelea kuwa na moyo kwa ajili ya utukufu wa Mungu, kwa moyo wa dhati. Kama kuna mtu ana moyo wa kweli miongoni mwa wengi ambayo naweza nikawashuhudia, basi Seba amekuwa na moyo wa kweli kwenye huduma, na mimi namshukuru sana. Mungu akubariki. Asante. Mwisho lakini sio kwa umuhimu, niwashukuru sana mababa, Baba Canon Luoga, Baba Mafumbi, Baba Mwinjilisti, wamekuwepo hapa kwa muda wote wa maombi haya na wametupa kibali cha kufanya hivi hapa. Hili ni jambo kubwa sana kwangu na tumshangilie sana Mungu kwa ajili yao. Shangilie Mungu. Kwa hiyo tunawashukuru sana sana sana, tunawashukuru na Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kusema hayo, kama nilivyosema jana, masomo haya, maombi na maombezi yataendelea kwenye vipindi vyetu vya fellowship.
Kwa sasa Alhamisi na Jumapili tutaendelea Alhamisi hii, Jumapili na siku zingine kwa somo la nyota tulilolianza, na tutaendelea kuwa na maombi na maombezi. Nikusisitize sana, leta watoto waombewe. Kama watakuwa wamefunga, kwa mfano wiki hii wengi wako likizo, jitahidi kuwahimiza Alhamisi na Jumapili waje. Mmeona kwa siku mbili hizi tunavyoomba jambo ambalo watoto wamebeba. Wale waliomaliza darasa la 7 kama wako mikoani, himiza, au wako hostel, wahimize Alhamisi na Jumapili tuombe kwa ajili yao. Lakini jambo hili tunaliahirisha hapa leo, ila ni mwanzo wa kuliendeleza kwenye vipindi vya fellowship. Kwa hiyo usiache kuja kwenye vipindi vya fellowship vya Alhamisi pamoja na Jumapili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ya boksi, kama uliweka maombi kwenye boksi leo, hakikisha umeondoka, hasa wale walioweka vitu. Kama uliweka udongo au kitu ambacho unahitaji kukibeba, hakikisha leo umekichukua. Maelekezo ni kwamba kama ni udongo ulileta, ukaurudishe kwenye ardhi ulioitoa. Urudishe kwenye ardhi ulioitoa. Tunaamini hiyo chachu ambao umepata huo udongo kidogo utaenda kuchachua donge zima. Kwa hiyo rudisha pale, na tunaamini ya kwamba eneo hilo nguvu za Mungu zitalikalia na kutakuwa na badiliko kubwa katika jina la Yesu. Yale ya kuandika ya karatasi, yale yaache kwenye box, hayo tutaendelea kuyatunza, na tuna utaratibu wa kuombea maombi hayo. Kwa hiyo tutaendelea kuyaombea mpaka pale Mungu atakapotuwekea kiashiria ndani yetu cha kuyatoa, na tutayatoa. Lakini kama umeandika karatasi, endelea kuyaacha ndani ya boksi. Naomba nimkaribishe ndugu yangu Luka. Luka, wengine wenu mmesikia Jumapili kidogo alipata jambo la ushuhuda. Kwa hiyo ningetamani aongee kidogo kututia moyo, na nimpe dakika chache aongee na sisi. Mike sijui kama iko tayari. Haleluya. Kama kuna mtu amefunga sawa sawa ni Luka. Unaona hadi mwili umekubali. Lakini namshukuru Mungu, alikuwa ananishuhudia, amekuwa akifunga, lakini amefunga tofauti kwenye mfungo huu. Siku 3 kwa mara ya kwanza, nafikiri siku 5 kwa mara ya kwanza, siku 7. Na hilo ni jambo kubwa sana ambalo nilitamani kuona likitokea katikati ya watu, na watu kadhaa wamenishuhudia. Kuna watu walikuwa hawajafunga siku 5, na watu walikuwa hawajafika siku 7, watu wamefika kwenye mfungo huu. Hili ni jambo kubwa sana, na kusisitiza na kutia moyo, endelea kufunga. Mimi ikifika tarehe 12 kesho kutwa nitakuwa na siku ya 60. Nitakuwa na siku ya 60. Kwa hiyo haufi. Haleluya. Haufi, unajiimarisha kiroho na utiishe mwili ya kwamba kula sio jambo pekee. Mtu aishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno linalotoka kwa Bwana. Kama isingekuwa kuomba, sijui maisha yetu yangekuwaje. Vitu vingine hatuwezi kusimulia hapa, lakini kuna mambo makubwa sana ambayo Mungu anafanya kupitia maombi. Karibu mtumishi wa Mungu Luka, kwa dakika chache useme na.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Basi na mimi pia niwe sehemu ya ushuhuda wa mfungo huu wa siku 40 kama mwalimu ambavyo amesema. Kwa neema ya Mungu nimekwenda katika siku hizo ambazo amezisema tofauti tofauti, na zile siku ambazo zilikuwa za kawaida basi nilikuwa naenda walao at least niwe na masaa 24. Kwa namshukuru Mungu kwamba amenitia nguvu na kuniwezesha. Lakini jambo lingine ambalo ninaweza nikalishuhudia ni lile ambalo limetokea siku ya Jumapili. Kama ambavyo wengi mnafahamu kwamba nilipata changamoto na nilidondoka, na baada ya hapo nikakimbizwa hospitali. Lakini namshukuru Mungu kwamba amenitetea na kuniwezesha nikaendelea kuwa imara, nikaendelea kusimama vizuri na kubaki katika hali yangu ya kawaida ya kuwa na afya njema. Jambo ambalo ninaweza nikalisema kutokana na tukio hili ni kwamba tukio hili ni udhihirisho wa kazi ya Mungu ambayo imefanyika katika siku hizi 40. Huu ni uthibitisho kabisa kwamba yale maombi ambayo tumekuwa tukiyafanya, kile ambacho tulikuwa tunakiomba na kukimaanisha kutoka ndani, Mungu anajibu, Mungu amejibu, Mungu anafanya. Kama tulikuwa tukifanya vita, kwa tumeharibu kwenye ulimwengu wa roho, ni lazima vitu vingine vitokee kwenye ulimwengu wa mwili. Kwa ni udhihirisho kabisa Wa kwamba Mungu yupo kazini na kwamba hiki ambacho tumekifanya katika siku hizi 40, basi Mungu ameendelea kuwa mwaminifu kwetu na ameendelea kututetea. Nilikuwa ninagombana, sijui niweke kwa namna hiyo, au nilikuwa ninabishana na wale ambao walikuwa wananisaidia ile siku. Wangekuwepo, wangekuwa ni mashuhuda kwamba nilikuwa nakataa kwanza kwamba nisiondolewe, kwa sababu nilikuwa ninajua kabisa hiki ambacho kimefanyika si tu katika hali kwa sababu aidha nilifunga, si kwamba kwa sababu nilikuwa nina njaa, kwa sababu usiku nilikula, usiku nilikunywa na nikapumzika pia. Kwa hiyo nilikuwa na nguvu ya kuendelea kufunga kadiri Mungu anavyoniwezesha kwa siku zingine zaidi nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nilijua kabisa hii si hali ya kawaida, isipokuwa ni kile ambacho nimekuwa nikikiomba Mungu anajibu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo niko mbele yenu hapa kuwatia moyo kwamba usione kitu hakijafanyika, Mungu amefanya. Usione kama hakuna kilichofanyika, Mungu ametenda, na Mungu ataendelea kujidhihirisha na kujithibitisha kwa sababu yeye ni mwingi wa rehema, yeye ni mwaminifu katikati ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi nisiwe na maneno mengi, lakini nikutie moyo. Kazi ambayo umeifanya kwa siku hizi 40, Mungu ataendelea kukuonekania na Mungu anajibu.
Amen.
Amen.
Amen. Shangilie Bwana Yesu tena kwa makofi. Asante. Asante. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amesema jambo kubwa, tembea kwa imani. Tembea kwa imani ya kwamba Mungu amefanya. Biblia inasema ukiwa na imani wala usiwe na shaka, usione shaka moyoni, na uhakika ya kwamba hilo unaloliomba Mungu amelijibu. Wakati mwingine shetani analeta lapsha lapsha za kukuonyesha ni kama vile hakuna jambo limetokea. Hiyo ndio kazi yake. Usikubali kutekwa na hayo maono ya shetani na hizo lapsha lapsha za shetani. Kuna jambo ulikuwa unaliombea, unaona ni kama limeisha, alafu baadaye unaona kama linarudi hivi. Ukishaanza kuogopa na kuona kama hakuna jambo limefanyika, unafungua mlango tena wa shetani kurudi na kukuonea. Kwa hiyo ukiona kuna viashiria vinakuja ambavyo vinataka kukatisha tamaa, huo ndio muda tena wa kuendelea kukomaa, kuachia damu ya Yesu hapo na kukataa, kuisemesha pia fikra ya kwamba nafsi yangu mimi najua ili Bwana ametenda. Kaa kimya, kaa katika kimya. Daudi anasema usipige kelele ndani yangu kwa sababu Bwana ametenda. Amen. Sasa andaa sadaka yako ya shukrani. Nataka tutoe sadaka za shukrani na Zaburi ya 50 mstari wa 23, nataka mstari na usikia ambao utuongoze. Zaburi ile ya 50 mstari wa 23. Zaburi ya 50 mstari wa 23, Biblia inasema atoaye dhabihu za kushukuru, atoaye dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza. Atoaye dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza. Hiyo ni sehemu ya kwanza ya Zaburi ya 50 mstari wa 23, sehemu ya kwanza. Kumtukuza, kumfanya Mungu afahamike. Na sisi leo tunataka tutoe sadaka zetu za shukrani, dhabihu za shukrani kama ishara ya kumwadhimisha Bwana, ya kwamba sisi tumejua ya kwamba Mungu ndiye aliyetusaidia. Zile bahasha zina maneno yameandikwa kutoka Zaburi ya 20, wengine wanataja farasi, wengine wanataja magari, sisi tunalitaja jina la Bwana, na huyu ndiye tutakayemtukuza leo tunavyohitimisha hizi siku 40, lakini katika maisha yetu yote. Na tunafanya hivi kumwonyesha Bwana ya kwamba kwa kile ambacho tubariki, kwa yale ambayo ameyatenda, tunatambua kama si Bwana, Biblia inasema Israeli na aseme sasa. Kwa hiyo andaa sadaka yako, muda si mrefu tutatoa sadaka ya shukrani. Lakini kabla hatujatoa sadaka ya shukrani, mambo mawili tena nataka tuyafanye. Jambo la kwanza, tulimwahidi mama yetu simu na Success, nafikiri tuko sawa sawa. Niwashukuru wale ambao wametoa sadaka yao, sio iti mchango na uita sadaka. Wale ambao wametoa sadaka yao ili mama awe na simu, alamu iendelee kumpigia usiku, lakini pia aendelee kuniona YouTube. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo niombe mama uje, kuna simu, uje tukukabidhi hii simu. Dada ungekuja umsaidie Success hapa. Dada akimkabidhi mama itakuwa vizuri. Karibu Jeneroza, unaweza kufungua, unaweza ukaifuka ifungua. Ni simu amenunuliwa, tumejitahidi tumepata simu, kama anaweza kupata mic.
Naamini nzuri, maana Success amesimamia zoezi, kwa hiyo haliwezi kuwa baya. Naweza kumpa dada ili amkabidhi Samsung, labda dada atusomee aina gani ya simu. Alafu Success mhasibu wa muda, maana mhasibu mwenyewe karudi atatuambia amenunua bei gani. Amen.
A05.
Eh?
Galaxy, Samsung Galaxy A05 ndo simu.
Shilingi ngapi Success tumepata? Tumepata kwa shilingi ngapi Success, mhasibu wa muda, nasisitiza. Amen.
Basi kwa neema ya Mungu tumepata kwa shilingi 250,000, 250,000.
Risiti yetu iko wapi? Na wallet. Simu ishafunguliwa. Amen. Kwa hiyo anasema risiti iko na wallet card yake, nafikiri itakuwepo. Lakini tumshangilie tena Mungu, tunamshukuru Mungu, haina haja, haina shida success. Haina shida kabisa, haina shida tu. Naomba nimeloza mkabidhi mama, kama ana neno atasema. Na amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani nahemewa. Unajua kuhemewa?
Usihemewe.
Yaani na furaha mpaka imepitiliza.
Amen.
Yaani Mungu ambariki huyu baba. Mi siwezi kusema mengi, lakini Mungu ndio anajua. Kwa sababu tunaomba, wakati mwingine tunaomba tofauti na vile Mungu anavyoona. Lakini Mungu ampe haja ya moyo wake, si kwangu tu, hata kwa wale wengine ambao amewasaidia.
Amen.
Baba, Mungu akubariki.
Amen.
Kazi yako si mbaya unaoifanya. Hii itakulipa, Mungu ndio anajua. Kwanza amekuwekea hapo, anakuona kila siku jinsi unavyofanya.
Amen.
Mungu akubariki sana.
Amen.
Mungu akubariki sana.
Asante sana. Unaweza kumkabidhi. Asante. Asante sana.
Asante baba, ubarikiwe.
Mungu akubariki.
Amina.
Dada au Success wanaweza kukusaidia kama kuna setup za kufanya ili upate YouTube na vitu vingine, watakusaidia baadaye, unaweza kuona, au kama una mtu wa kukusaidia ni sawa, lakini kama utakuwa una mtu, wajukuu wapo wanaweza kukusaidia. Shangilie tena Bwana Yesu kwa makofi. Na sasa nimwombe Baba Mwinjilisti aje aseme neno, alafu Baba Mafumbi na baadaye Baba Canon Luoga aseme kitu. Lakini pengine kabla ya hao, naam, twende hivyo. Baba Mwinjilisti, karibu. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Basi nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu ambaye amekuwa pamoja nasi kwa muda wa siku 40, lakini nimshukuru Mungu katika maeneo matatu. Eneo la kwanza nimshukuru Mungu kwamba nimeweza kushiriki katika mafundisho ya siku 40 na nimebahatika kuwasikiliza walimu wengi, wahubiri wengi, lakini jambo ambalo nimeliona lina tofauti ni mafundisho ambayo hayajirudii kupitia mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana unajua kuna walimu wengine akikufundisha kwa muda wa siku 7, ujue labda utapata elimu tofauti ya siku 3, lakini siku 4 kwa sehemu kubwa yatakuwa yanajirudia, lakini ni tofauti na mtumishi wa Mungu. Sikushiriki siku zote 40 kwa sababu ya ratiba zetu za huduma, lakini naamini katika siku 40 nimeshiriki zaidi ya siku 28. Kwa hiyo nimegundua kitu hicho. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwamba kuna kitu nimejifunza kwake, kwamba ukisimama na Mungu anaweza kakupa kitu kipya na unapokitoa kisijirudie. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo la pili, Nimshukuru Mungu kwa ustawi wa kanisa. Nimshukuru Mungu kwa ustawi wa kanisa kwa sababu mimi baada ya kusikia kwamba tutakuwa na mfungo wa siku 40, nikajua kwamba labda basi watakuja wachache kama tunapokutana kwenye fellowship. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu ile sauti baada ya kusikika kwa watu wa Mungu na mafundisho yalikuwa yanatolewa, basi yameleta ari ndani yao kuweza kushiriki katika siku zote. Ni kweli mwanzoni zile siku mbili tatu kulikuwa na mapengo, lakini baada ya siku kama ya 8 ya 9 tumekuwa tunashiriki idadi ambayo ni ya kutosha. Kwa hiyo nimshukuru Mungu kwamba ile dhana ambayo ilizoeleka kwa walio wengi kwamba Waanglikana hawapendi mafundisho, hiyo kwa kweli naweza nikaishuhudia kwamba kanisa limestawi kwa sababu watu wanapenda mafundisho, wanapenda maombi, na tumeweza kupata vitu vingi ambavyo naamini vitatusogeza mbele kwa sehemu kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo la tatu ambalo sasa linanigusa mimi mwenyewe, nakumbuka alipoanza kufundisha kwa habari ya kuzimu, basi pamoja na kwamba nimekaa St. Mark's miaka 3, lakini kuna mafundisho mengi ambayo baada ya kuyapata kuhusu kuzimu kwa kweli yalikuwa mageni kwangu. Kwa hiyo nizidi kumshukuru Mungu kwamba kama alivyosema mtumishi Luka juu ya ushuhuda wake, nilikuwa namsikiliza kwamba Mungu mara nyingi anaweza kaleta vitu kwa ajili ya kukufundisha vile ambavyo ulikuwa hujui au unavijua katika sura nyingine. Kwa hiyo nimshukuru Mungu kwamba pia kwa habari ya mambo ya kifo, kuzimu, kama tulivyojifunza, nimepata vitu vingi ambavyo pamoja na kukaa chuoni miaka 3 kwa kweli yamekuwa ni mageni kwangu. Nimshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu, lakini pia nimshukuru Mungu kwa ajili ya mababa ambao uliweza kuruhusu kwamba kitu hiki kifanyike, kila mmoja aweze kupokea kila ambacho ameweza kusikia, nami naamini ustawi utaonekana siku za usoni, lakini ni mwanzo mzuri wa kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Mungu atubariki sote tuliyosikia, iwe mbegu ambayo inazaa matunda. Amen.
Baba Mafundi.
Bwana Yesu asifiwe. Baada ya jasho linanitoka leo, nimehitimisha usemi, nasema tonge la mwisho, tonge la mwisho ndio la kukombea maharage. Kwa hiyo jasho aliishi mpaka kuche asubuhi. Bwana asifiwe. Mimi sina maneno mengi isipokuwa nishukuru kwa siku hizi 40. Kwenye huduma yangu nimeanza miaka mingi, kuwepo kanisani ni miaka mingi, sijawahi kuhudhuria semina ya siku 40. Hata siku hii huwa nahudhuria siku chache chache, lakini siku 40 mfululizo, niwe mkweli na wewe uwe mkweli, sijawahi kuhudhuria. Mungu akubariki sana.
Amen.
Haya ni maono ya kwanza kwangu. Huwa nahudhuria siku wiki, wiki mbili ngapi, lakini siku 40 sio kazi ndogo. Kwa hiyo mimi nikushukuru sana kwa maono hayo. Lakini ninachotaka kusema tu ni kwamba kwa faida yetu sisi, kadiri siku zinavyoenda, unapokuwepo kwenye mafundisho kama haya, kama alivyosema Mwinji, hayawezi yakawa ni yale yale, yanazidi kukua nayo. Kama unapokuwa yenyewe mafundisho yanafanyaje? Yanakuwa. Na ndio maana Yesu alipowafundisha mafundisho sasa yale magumu ambayo waliona kwao ni magumu, wengi walirudi nyuma.
Sahihi.
Waliporudi nyuma, akawaangalia wengine akasema, na nyinyi nanyi mnataka kuondoka? Wakasema sisi hapana. Twende kwa nani? Na wewe unayo maneno ya nini? Ya uzima. Sasa niwaombe na nyinyi shikeni kauli hiyo, na mimi mwenyewe, msirudi nyuma.
Kadiri mafundisho yanavyozidi kukua, wengine watakata tamaa, watashindwa kuyaelewa, lakini ninyi mnayoyaelewa, nafasi hii tumieni, msirudi nyuma, msiende kwingine, maana maneno ya uzima yako hapa. Piga makofi na vigelegele. Kwa maana hiyo ukishaelewa haya, uhangaishwi na nabii, uhangaishwi na mtume, uhangaishwi si kuna kanga ya manjano, wewe utasimama hapa. Maana yake utakuwa na neno ambalo lililokuwa lenye sawa sawa na ulivyo. Kwa hiyo niwashukuru sana, na mimi nikushukuru baba. Nimefarijika, nimejifunza mengi, na ukweli Baraka ni mchambuzi wa Biblia. Mimi najitahidi kiasi changu, lakini baba Mungu akubariki. Maana unaangalia yale anapochukua unajiuliza anasoma saa ngapi na anapangaje, unashindwa kuelewa, lakini ni roho anayemtumia. Kwa hiyo Mungu akubariki sana kwa kweli. Kwa sababu ukiangalia umri wake na yale anayoyafundisha na anayoyasoma na kazi anazozifanya, huo muda anaupata wapi? Ni neema ya Mungu ambayo sio ya kwake, ni kwa ajili yako. Bwana asifiwe jamani. Mtakatifu Siliveta Kijichi, hii ni historia. Kuna siku mtaikumbuka, kuna siku mtaitafuta. Mtaitafuta kufa na kupona hamtaiona. Kwa hiyo kipindi hiki ndio maana Yesu anasema nazifanya kazi kungali mchana, maana usiku unafanyaje? Unakuja. Kuna kipindi mtatafuta hizi nafasi. Niwaombe kipindi tupo wote tunganganie hii neema. Bwana asifiwe jamani.
Amen.
Kwa hiyo baba, mimi nakushukuru, na mimi nimejifunza mengi, mengi tu. Nikienda nyumbani na mimi nasoma, siku nyingine nitachokonoa zaidi ya hapo na wewe kama ulivyo. Basi Mungu awabariki jamani, asanteni sana. Mungu akubariki pamoja na familia yako. Niwashukuru kweli kama nilivyosema Seba. Mungu akubariki sana. Hiyo sauti unayotuma sio ya kwako. Ukiangalia mwili wake na alivyo na kinachotoka humo. Bwana asifiwe jamani. Lakini la mwisho, wengi wenu ni vijana. Hii nafasi tumieni sana kuishika neno la Mungu. Dunia sasa hivi vijana wanashambuliwa sana. Siku moja nilikuwa naenda hapa zamani. Nilikuwa naenda Chanika. Baba Mwinji alinielekeza nipitie njia ya wapi? Naita wapi magari yanayopitia Chanika ya huku Mbagala kwenda pembeni huko. Chamazi si wapi wapi. Hapo katikati wakati natafuta stendi ya magari, mimi siyajui sana ya kwenda huko. Nilikutana na kizaazaa cha vijana na wadada ambacho sio rahisi kusema hapa. Sitasahau leo wala kesho. Vijana walipochanganyikiwa, wadada walipochanganyikiwa. Mimi mzee mzima napita ananikamata mkono, twende huku. Mudada baba yake mimi ananiambia kanishika mkono huu hapa ni shahidi. Twende huku. Wapi? Twende huku. Naonyeshwa kuna chupa kinapazia kinabebelea mchana saa 4. Mimi mtoto kabisa ana akili timamu, lakini shetani anachokifanya mbeleni nilitoa machozi kabisa. Kweli jamani, tunakwenda wapi? Kwa hiyo nyinyi nafasi hii sio kwamba mnacheza, haya ni maisha. Bwana asifiwe jamani. Ni maisha kamili, atawasaidia maisha yenu yote na wajukuu zenu na vitukuu vyenu. Kwa hiyo ng'ang'anieni, msiende wapi hapa. Kwa hiyo nafasi anaipata huyu baba, msione kama anaigiza. Ana uwezo wa kwenda kokote. Kwanza hela anazo. Hata akitaka asafiri kila mwezi aende wapi anaenda. Lakini bado anatoa muda ni kwa ajili yako tu. Jamani, siwe mhubiri, si nimeeleweka? Asante sana, Mungu akubariki. Asante sana. Asante sana.
Naomba nikaribishe Baba Luoga. Sasa kabla baba hujaondoka, ili nisikurudishe tena, naomba umsubiri Baba Luoga. Nina jambo ambalo naomba nisogee.
Na leo tumevaa sare na Baba Kanoni. Mtupigie makofi, sisi tulipatana. Sijui tulipatana tufunge dimba leo haya. Asante.
Basi baba, naomba mkae hapa kidogo baba. Bwana Yesu asifiwe. Na jambo nilikuwa nasikia ndani, sasa naona baba analithibitisha hata kabla sijamwambia, lakini mama yetu ameongea na naona kwa niaba ya wamama nilikuwa najisikia kumkaribisha mzee Mayenga naye aongee neno kwa niaba ya baba. Kama utakumbuka kuna jambo nilisema au alafu nikasema basi tuendelee na mwinjilisti, lakini nataka kumuita mzee Mayenga maana ni kama amekuwepo siku zote, nafikiri kama amekosa labda chache sana. Mzee Mayenga, nikaribishe sana. Sijasali sali Kijichi siku nyingi, lakini naamini bado ndio mkuu wa baba au?
Mwenyekiti wa ubaki jamani. Baba, baba. Baba huyo. Baba huyo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa dhati ya moyo wangu nimefarijika sana na kazi kubwa iliyofanyika. Mimi kama watu wamnifahamu, nimezaliwa kwenye kanisa. Babangu alikuwa Reverend Kenan Mika Paziwa Mahienga. Alikuwa pale Kristo Mfalme, lakini kabla hapo alikuwa pale Ilala kwenye kanisa Nicholas. Nilikozaliwa wakati baba anapata upadri, anasomea upadri na masakata, ndio mimi nilizaliwa. Tarehe 25 Disemba nilizaliwa wakati baba anasomea upadri. Kwa hiyo which means kwamba nimekulia ndani ya kanisa.
Amen.
Lakini kitu kilichofanyika ni kitu kikubwa sana. Naomba kwa dhati kabisa kabisa, kanisa lazima liende na wakati. Kumbe kuna mambo makubwa tunayoweza kuyafanya hapa, badala ya watu wetu kuhangaika kutafuta huku na huku, yanaweza kupatikana hapa hapa. Ni faraja kubwa sana kuona ndani yetu sisi wenyewe tuna uwezo ambao Mungu ametupa wa kuweza kutupa huduma hiyo. Ni faraja kubwa mno. Kwa hiyo naomba akina baba tutumie vipaji hivyo, vipawa hivyo tulivyo navyo, tuwatumie ili kuweza kulipanua na kuliinua kanisa letu. Tusione aibu hata siku moja kumtetea Yesu. Maana naona wakati mwingine hata baadhi ya sisi wa Kristo alama ya msalaba anajificha, anajificha. Piga alama ya msalaba uonekane, kila mmoja kuone.
Amen.
Ni wewe Mkristo, jitahidi kila njia, muonyeshe kila mtu kwamba wewe ni Mkristo. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana. Lakini kwa siku hizo 40 kuna mambo makubwa nimejifunza. Ingawa ni mzee, yani wanasema unakumbuka shuka asubuhi, lakini usishite kukumbuka shuka asubuhi.
Amen.
Kuna mambo mengi nimejifunza na mambo makubwa nimejifunza. Lakini kitu kikubwa, ukiwa na imani utafika.
Amen.
Imani huweza kuhamisha hata milima. Kwa hiyo tusisite, tuwe na imani. Mimi leo ngoja niwaeleze kitu kidogo ambacho nimekipata sasa hivi. Leo hii kuna mtoto wangu alikuwa anatakiwa aende kusoma nje. Kwa muda mrefu alikuwa bado hajapata visa. Leo hii nimepigiwa simu, visa imeshapatikana. Na kupatikana kwa visa, dhamira yangu inavyonifundisha, wakati tunaomba, nilikuwa naomba hii kitu, naomba hii kitu. Leo hii siku ya 40 ambayo tunamaliza, napigiwa simu amepata visa. Kwa hiyo sio mzaa, tusichukulie kimzaa mzaa. Ukichukulia kimzaa mzaa utakuwa unakosea kweli kweli. Tusichukulie mzaa.
Ni mpango mzuri wa Mungu kutukutanisha sisi hapa. Lakini vile vile kwa dhati ya Mungu niwapongeza sana kina mama. Maana wakati mwingine najiuliza maswali mara tatu, mara nne, mara tano. Ukienda makanisani kina mama wanakuwa wengi. Ukienda hata kwenye misiba kina mama wanakuwa wengi, ndio wanaolia. Akina baba kazi, umeshafukia, fukieni haraka tuondoke. Akina mama ndio wanaolia. Nyie akina mama ndio sababu inaitwa mama kanisa. Ni watu muhimu sana. Liimarisheni kanisa letu. Mjitahidi kila njia kutusukuma sisi akina baba na familia. Maana mama ni familia, usione hivi unaposema mama, mama ni familia, ndio nguzo. Maana wakati mwingine unaweza kufikiri mama mama, lakini mama ndio nguzo, ndio familia. Na mpango wa Mungu wakati mwingine ni mzuri kweli kweli, ingawa unaumiza. Wanaotangulia kuondoka ondoka ni kina baba. Wajane ni wengi. Na mpango huu mzuri kwa sababu akibakia mama, familia inabakia, inakuwa imara. Kwa hiyo muwe na amani na furaha, muwe na amani na furaha, lakini tuweze kuwashawishi watu wengi zaidi na zaidi, especially familia hiyo inakuja kanisani. Basi kwa haya maneno machache nipende kushukuru Baraka na kushukuru sana. Unaona haya majina, mwe makini mnapotoa majina kwa watoto. Ukitoa haambiliki anakuwa haambiliki. Baraka, kwa kweli jina hili lina maana kubwa na umebarikiwa. Endelea bila kukata tamaa na kazi hiyo. Utakuwa unasukumwa, unaelezwa, unafanya nini, unakatishwa tamaa. Don't despair, usikate tamaa, endelea. Mungu ana makusudi yake. Lakini nimefarijika, huyu kijana huyu namwangalia mimi, mbona kijana kijana kijana, lakini naye mambo yanakwenda vizuri. Huyu kijana anaitwa jina lake nani sijui, anaitwa Sebastian.
Sebastian.
Hebu simama bwana. It's wonderful, it's wonderful, it's wonderful. Mpaka nikamfuata, wewe una kanisa gani? Kurasini. Nikasema Mungu wangu. Baba, hawa watu akina Sebastian mjaribu kuwa promote waweze kutuhudumia zaidi wakiwa na nguvu. Basi niwashukuru na wenzangu wote, Wakristo wenzangu wote kwa kuweza kuwepo hapa, kwa maana kwamba mtu mmoja au watu wawili au watatu wanapokusanyika, Mungu anakuwa pamoja nasi.
Amen.
Na sisi tumekuwa na kusanyika na Mungu amekuwa pamoja nasi.
Amen.
Tushirikiane, tusisite, tupendane. Upendo, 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 upendo. Asante sana baba, asante.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Niombe watu wa praise mje kwenye nafasi yenu wakati Baba Roga anakuja kusema neno. Naomba baba, karibu useme neno, alafu akishasema kuna jambo nitaomba ufanye baada ya kuwa umeongea. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Niwashukuru wote kwa mjumla wetu sisi Wakristo wote kwa kuhudhuria, lakini pia kwa kupokea mafundisho, lakini kwa kuyaandika ili yaendelee kuishi, uendelee kuyasoma. Bwana Yesu asifiwe. Nimshukuru Baba Rububula mwinjilisti, ni kushukuru Baba Mafumbi, Baba Kasisi kwa utayari.
Maana tungeweza kusigana sisi wenyewe kwa wenyewe, maana shetani naye hana adabu. Lakini kwa kusimama pamoja na kufanya kazi hii ya Mungu pamoja. Niwashukuru wa mama, lakini niwashukuru wa baba wachache, niwashukuru vijana kwa ajili ya kazi hii njema ambayo imefanyika. Na nikushukuru sana mtumishi wa Baraka kwa Baraka kwa kazi hii ya miaka mingi kidogo. Tumefundishwa mengi, kati ya mengi zaidi yaliyobaki. Yaani tumefundishwa mengi kati ya mengi zaidi yaliyobaki. Na ndio maana tunawiwa kusema kama tutakwenda fellowship angalau wiki mbili, angalau wiki mbili zingine zijazo tupate neno la kutusaidia. Yako masomo mengi, lakini mimi nawiwa somo la uchumi kwetu ni muhimu sana, ili tuwe na uwezo wa kujitegemea, tuwe na uwezo wa kutoa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Kumtolea Mungu wetu na kufanya mambo yetu kwa ajili ya familia. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ningeweza kukushuhudia mengi, lakini wakati hautoshi, sitakushuhudia. Takushuhudia siku nyingine, au baba akiona yafaa siku yake hiyo atakushuhudia. Ametufundisha tangu Kurasini mambo mengi, wale ndugu zangu akina Chale, akina Sebastiani, akina Bite, akina Jack na wengine. Tulianza kufundishwa mambo ya uchumi tukiwa Kurasini kwa muda mrefu kidogo. Na unaanza na biashara ndogo tu. Mimi na mke wangu tulianza na biashara ya kufunga karanga. Tunafunga karanga, mke wangu akienda kazini na mkoba mzuri anatia karanga humo. Na zile karanga tukanunua na matofali, tukajenga na nyumba. Lakini masomo yametoka kwa hiyo baba. Kwa hiyo kusoma ni jambo lingine na kuyafanyia implementation, sijui ndio kuyafanyia kazi, hilo ni jambo lingine. Mimi nina diary kama 3 hivi nilizoandika Kurasini tu. Kwa hiyo anapitia, napitia, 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 hapo nafanyaje, hapo nafanya nini. Kwa hiyo akitufundisha somo la uchumi solid, kuna mambo mawili. Unaweza ukataka kufanya biashara mwenyewe ukaenda mwenyewe, au ukataka kufanya hiyo biashara ndogo au hicho kitu kidogo ukaguliwe. Sasa ukikaguliwa, maana yake atakwambia hapa ikoje, mtaji ukoje, faida ikoje, hii biashara ina hasara. Watu wa uchumi wanatusaidia namna ya kwenda. Na ndio maana wakati fulani sitaki kusema mambo mengi zaidi, maana watasema huyu mbona anasema, yule mbona anasema. Kanisa hili sisi wote tukiamua kuwa matajiri tunaweza kuamua sisi wenyewe. Mafundisho ndio haya. Wenzetu wanaendelea, kinywa ndio hiki hiki na mtu ni huyu huyu, na anayofundisha ni yale ambayo unayabeba. Ukikaa kama mchungaji wangu mmoja, wakati mtumishi anafundisha, yeye amekaa anasema Biblia naijua. Na mimi nikamwambia bwana, kwa kuwa mwenzangu ni umesema Biblia inaijua, sawa. Kwa hiyo hataki huyu kupokea kitu kipya kutoka kwa mtu mwingine. Kwa hiyo karama ziko nyingi. Baba amepata tabu sana Kurasini, na ndiko tulikoanzia. Watu hawataki, wanasema hawa masaa mengi. Kwenye kunywa pombe wanachukua saa ngapi? Kwenye vikoba wanachukua masaa mangapi? Sina mabishano yanakuwepo. Sasa mabishano, wanaobishana muda wa kubishana si ndio muda wa maombi? Watu wakawa hawataki, tukasema tutakwenda hivi hivi, wako watakaoelewa, wako ambao hawataelewa, lakini siku moja wataelewa. Sasa leo Kurasini ndio wanataka kuja kumchukua Kijichi akawafundishie semina, lakini semina zilianzia kwao. Sasa nyinyi wenzangu mnasemaje?
Mimi leo sipo, nipo nusu nusu. Askofu akiniambia kuhama na hama. Na nikihama naambia bwana njoo tufundishie watu wetu uchumi hawa hapa. Kwa hiyo na nyinyi mtakuwa hampati. Mimi nawaambia ukweli, niwaambie haya maneno siku nyingine mtayakumbuka. Kama ambavyo niliwaambia Kurasini leo wanayakumbuka. Sebastiani yuko hapa ndugu yangu. Kwa hiyo tu wakati huu tunapopokea neema hii ni wakati wetu wa kuchangamka. Na vijana tunasema angalau Mungu akitusaidia tunataka tupate siku hiyo tunakuwa na siku nzima praise team, tunapiga praise team we, kusifu we, hapo tutakuja tutapata kuabudu wewe, halafu neno fupi baadaye tunapiga tena kusifu, tunapiga kuabudu, tunapiga kusifu, halafu baada ya hapo maombi ya mwisho, off you go home. Hayo yote tunategemea Mungu atujalie yawepo. Kwa hiyo mtumishi, tunakushukuru kwa ajili ya hizi karama. Hizi karama ziko nyingi na tunajua ziko nyingi, lakini kuzitambua ziko nyingi huwa lazima tufanye na mtihani. Tunafanya na mtihani kuangalia huyu mtu ongea yake ikoje, kuishi kwake kukoje, usikivu wake kwenye ufahamu wa neno la Mungu ukoje. Alafu baadaye wanasonga. Mimi nikiwa hivi hivi mwembamba hivi, niliwaambia siku zile makasisi tu na mashemasi waliopitia mikononi mwangu 32, wachungaji wa Pentekoste 6. Sasa kwamba huyu ana kalama, njoo hubiri, huyu ana kalama, toa neno la Mungu. Siwezi kutoa mimi peke yangu, nikifa kanisa si linaendelea. Sasa watu hawataki, jamani njoo maombezi. Watu wana vitu vyao, wamemeza vitu vyao, vimekaa matumboni mwao, vimekaa akilini mwao. Ubishi wa bishi, kaidi wa kaidi, jeuri wa jeuri. Sisi kanisa letu hapa, jamani, kanisa la Yesu hili mwenyewe ni Yesu, anayetukuzwa ni Yesu. Tumejenga hili jengo kwa ajili ya Yesu na watu wa Yesu, waje wapone, waje waombewe, waje wapokee neno la Mungu, waje hapa wasikie raha na furaha, wasisikie karaha. Mzee Mayenga anasema lazima tubadilike. Usipokubali mabadiliko, maana yake alisema Mzee Lukuwi, anasema mafuriko yatakukumba. Kwa hiyo tujitahidi tuwe pamoja, tupendane, tutiane moyo, tushikane mkono, tuwe wamoja, tufanye pamoja. Akiugua mwenzetu tumeugua wote. Akiwa na sherehe mwenzetu, sherehe ya wote. Kama ni kucheza tukacheze hapo. Si ndio tumealikwa tucheze, tutacheza. Kama ni kufurahi tutafurahi. Kama tukija kwa Yesu huku ndio, kama ni kucheza huku ndio tucheze kweli kweli. Kama mlivyokuwa mnacheza hapa, yani ilitakiwa iwe mara tatu yake zaidi. Maana Daudi, hivi ukimsoma Daudi mpaka anacheza na nguo inavuka mtu mzima, yani amesahau na nguo, anaenda anacheza hivyo hivyo. We ungeweza? Masomo haya tutapata. Nadhani mimi nisiwe na maneno mengi. Siku nyingine Mungu akitujalia uzima nitakushuhudia. Nikikushuhudia alafu utashangaa habari ya neema ambayo tumepata hizi siku 40. Sio kawaida. Mimi mke wangu huyo huwa anafuatilia kipindi kwa kipindi, hakosi hata siku moja, hata kama hayupo hapo. Ile ya asubuhi, utupe leo riziki yetu. Hakuna siku anamisi kukosa tena, ananiamsha, utupe leo riziki yetu. Ah, sawa. Kwa hiyo haya mambo yanatusaidia kukua kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Na utashangaa, utasema mbona hawa hawaendi kuombea pale? Kuna mtu mwingine ana vitu vyake vya moyo na anasema, nikienda kumwambia Father Luoga mimi mchawi, atasema ha, huyu ndio wanaologa kanisa hawa. Kwa hiyo anakuja kwa mtumishi, bwana mimi na shida yangu hii. Kwa hiyo sasa na sisi tunaachilia karama nyingine zitende kazi kwa kanisa.
Sio kwamba na sisi tuombee sisi, Bwana kae nanyi pale wewe na huku nao unashuka. Yesu anasema una delegate power ili yeye atukuzwe, sisi tu viungo vingi katika mwili mmoja. Mungu awabariki.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nitaomba kwa heshima Yesu astahili. Naomba tufanye mambo mawili. Nasikia ndani mtumishi wa Mungu Seba, naomba uje. Alafu nitaomba watu wote tusimame. Taratibu tu. Taratibu tu. Nitaomba Baba, naomba nikupe kazi mbili lakini katika moja. Pamoja na waumini wenzetu. Mimi na Seba tutapiga magoti hapa, tunaomba mtuombee. Alafu baada ya kutuombea utaomba kwa ajili ya sadaka. Kwa hiyo andaa sadaka yako. Baba ataomba kwa ajili ya sadaka. Baada ya hapo tutatoa sadaka yetu. Amen. Amen. Baada ya hapo tutatoa sadaka ya shukurani. Alafu tukishatoa sadaka ya shukurani tutaendelea na kuabudu. Ule wimbo wa kuabudu mtakuwa mnasikia, mtaendelea nao. Na mtumishi wa Seba, mtumishi wa Mungu Seba atatuongoza kwenye maombi ya shukurani. Kwa hiyo hatutakatiza tena. Baada ya haya maombi tutatoa sadaka na wingu hilo hilo la kuabudu. Tutaendelea kuabudu na wingu hilo, na mtumishi wa Mungu Seba atatupeleka kwenye maombi ya shukurani mpaka tutakapomaliza pale mwisho. Lakini kwa sasa andaa sadaka yako, nyosha mikono, utanyosha mikono huku juu kwetu, tamka neno kwa ajili yetu na huduma ambayo Mungu ameweka ndani yetu wakati Baba akiongoza. Mungu awabariki sana. Mungu atupe neema ya kudumu katika ushirika huu kama ilivyo agizo lake, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.
Sisi wengine tunyoshe mikono huku mbele kwa ajili ya hawa watumishi ambao wanatuhudumia siku kwa siku. Mungu ameachilia baraka na neema kwa ajili yetu sote ili tuendelee kumtumikia Mungu. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru. Wewe ni Mungu mwenye nguvu, utendaye mambo makubwa na ya ajabu tusiyoweza kuyaona kwa asili ya ubinadamu. Lakini neema yako na uzima vinaambatana pamoja na watumishi wako hawa ambao umewaita kutuhudumia na kuhudumia watu wako popote, walio hawawezi, walio wagonjwa, waliokata tamaa, walioondolewa kabisa katika ulimwengu wa maisha haya, lakini umeachilia siri yako ya mbinguni mioyoni mwao, ili kila jambo linalofanyika kwa mikono yako lifanyike kwa mikono yao. Wewe ni Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni. Wewe unayetoa riziki na karama, umewapa karama hii ili utukuzwe wewe na kuinuliwa wewe. Baba, wajalie kuwa wanyenyekevu na wapole wa moyo, kutumika kwa kadri ambavyo Mungu umewaita watumike, kutumika kwa kadri ambavyo Mungu wewe unataka wawatumikie watu kwa namna ambavyo Mungu wewe umepanga wawatumikie. Asante kwa ajili ya wingi wa baraka ambazo umewekeza kwao. Wewe Mungu umewekeza neno lako ndani ya mioyo yao, ili linapotoka kwao liweze kuwabadilisha wale waliokuwa hawawezi, waliokata tamaa, wanaosononeka, ambao wamesulubiwa na ambao hawana la kufanya, hatimaye wanapata nguvu wakitukuzwa na wewe Mungu Baba yetu wa mbinguni kupitia watumishi wako hawa. Watumishi wako hawa wamejitoa kwa ajili ya kazi hii. Kazi hii kwao isiwe bure. Kazi hii kwao iwe yenye baraka na neema na uzima. Pendo wako ulioachilia kwao uendelee kukua ndani yao. Bariki familia zao, bariki kazi wanayofanya, bariki watu wanaowahudumia, Bariki sauti inayotoka kuwahudumia watu wako sawasawa na mahitaji yao, na wakabidhi mikononi mwako, uwalinde na kuwatunza sana, kiwabariki kwa kila hatua. Tazama mikono ya watumishi wako ambayo tumeielekeza madhabahuni kwako, ambako wewe unakaa na wewe umeachilia neema kwa watumishi wako hawa. Najua katika kanisa hili kuna karama mbalimbali ambazo umeweka, wengine ni wafundi mitambo, wengine ni waimbaji, wengine ni wacheza vyombo, na wengine wamejaliwa kucheza na kufurahi kwa ajili ya kukutukuza wewe. Baba utubariki, Baba utuinue, Bwana Yesu tutakase, Bwana Yesu tutumie sawa sana mahitaji yao kwa ajili ya watumishi wako hawa, mbegu waliopanda na kuachilia katika neno, katika maombi. Tujalie pia kuomba kusikotamkika, kuomba kwa bidii, kuomba kwa mzigo, kuomba kwa kutafakari, kuomba kwa kukusudia na kumaanisha, ili wewe Yesu tukuzwe na kuinuliwa. Sante Baba kwa kweli ni mwaminifu. Tumekuja hapa pamoja na matoleo haya na sifa hizi kwako wewe Mungu Baba yetu wa mbinguni. Najua Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, kila mmoja aliyeweka sadaka yake kwenye bahasha ameamatanisha pamoja na sala zake na maombi yake, lakini tukiwaombea hawa watumishi wako, wabariki na kuwalinda, watunze sana, wahifadhi sana, watie moyo, ondoa wasiwasi, hofu na mashaka. Nguvu ya Roho Mtakatifu iishi ikikaa ndani yao, na wewe Mungu upate kujitwalia sifa na utukufu wako kupitia watumishi wako hawa, na wakabidhi mikononi mwako Yesu, walinde na kuwatunza sana, kiwabariki na kuwahifadhi, kiwapigania na kuwatia moyo. Tunatiisha kila namna ya kuondolewa neno la Mungu mioyoni mwao. Neno la Mungu liendelee kukaa mioyoni mwao, ili wewe Mungu ujipatie watu wako wenye sifa njema, waaminifu, wanaolijua neno lako, wanaolisoma neno lako, wanaojua kuomba, wanaojua kuwaombea wengine, wanaojua kuwasogeza wengine mbele ya kiti cha enzi cha Baba wa mbinguni. Baba, tuna mambo mengi ya kuomba kwa ajili yao. Wabariki wao na familia zao, bariki kazi wanazozifanya za kila siku kwa ajili ya riziki yao, lakini bariki kazi hii ambayo umewakabidhi. Kazi hii isiwe bure, kazi hii iendelee kukua na kuinuliwa. Kanisa hili likibadilika, wewe Yesu utatukuzwa na kuinuliwa sana. Wewe Yesu utaadhimishwa mno. Wewe Yesu mahali pote utatangazwa. Na sasa e Bwana, umeanzisha safari hii mahali hapa, safari hii iendelee, safari hii ikadumu, safari hii ikaonekana ni yenye thamani mbele ya kiti cha enzi cha Baba yetu wa mbinguni. Na wakabidhi watumishi wako hawa mikononi mwako, uwabariki na kuwalinda katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na wafunika kwa damu yako ya thamani. Yesu mwema, pokea watu hawa, uwatunze siku zote, uwe pamoja nao katika huduma hii, wala usiwapungukie, bali watie moyo na kuwainua siku zote, katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Na wakabidhi mikononi mwako Yesu. Na Baba wa mbinguni, sikia sauti hizi za kuomba kwetu. Tunaomba tukiamini umetusikia sala zetu na yale ambayo hatukuomba, ambayo ni mahitaji ya watumishi wako hawa, na tunayakabidhi mikononi mwako. Watunze sana na kuwalinda katika jina lako Yesu, na wakabidhi mikononi mwako. Amen. Bwana Yesu akubariki, uwe karibu naye na kukabidhi mikononi mwa Yesu, akutumie kwa kadri apendavyo siku zote za maisha yako. Amen. Bwana Yesu akutumie kwa kadri apendavyo na aonavyo, na Baba wa mbinguni aendelee kusikia sauti zenu mkimuomba yeye na kuwaponya walio wagonjwa na walio hawawezi na waliokata tamaa, wakainuliwe na kutukuzwa siku zote. Amen. Tumshangilie Mungu kwa makofi mengi sana.
Karibu kwa ajili ya kutoa matoleo yetu. Endelea.
Wastahili, wastahili, wastahili heshima dhama, Heshima daima, Ee Yesu wastahili, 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 wastahili. Heshima daima, Ee Yesu wastahili. Heshima daima, Ee Yesu wastahili. Bwana Yesu, ewe Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu,
Endelea kumshukuru Mungu, mwambie Bwana asante. Endelea kumshukuru Mungu. Inua kinywa chako mwadhimishe Bwana kwa maneno ya shukrani. Inua kinywa chako mwadhimishe Bwana kwa maneno ya shukrani jioni ya leo. Ametufanyia nafasi ya upendeleo sana. Kuwa na siku 40 za maombi hapa sio jambo rahisi. Kulikuwa na uwezekano ratiba kama hii ikawepo mahali pengine, lakini ametupendelea sisi Mtakatifu Silvesta Kijiji. Mwadhimishe Bwana kwa siku yetu ya 40, mwambie Bwana nakushukuru. Mshukuru kwa ajili ya mambo mengi ambayo amefanya, hata kwa yale ambayo bado hajafanya.
Asante Mungu wa majeshi, asante Bwana Yesu asante Mfalme, asante Bwana mwema.
Tamka neno la shukrani mbele zake. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunakutukuza Bwana jioni ya leo.
Pokea sifa e Bwana, pokea sifa e Mfalme, pokea sifa Bwana wa mabwana, pokea sifa peke yako unastahili Bwana,
Sauti hii ya kusifu na maabudu haya Bwana ni maneno yetu yaliyojawa na shukrani Mfalme.
Yako unastahili Yesu, peke yako unastahili Mfalme, peke yako unastahili Mfalme, peke yako unastahili Bwana, peke yako unastahili Yesu.
Sauti hii ya maabudu na kusifu mbele za madhabahu yako ni maneno yetu ya sifa kwako kwa namna ulivyotufanyia hii nafasi.
Asante Mtakatifu, asante Mtakatifu, asante Mtakatifu Jehova.
Ni maneno yetu ya sifa kwa namna ulivyotufanyia hii nafasi Bwana.
Pokea sifa e Mfalme, pokea sifa Mfalme wa wafalme, sifa majina, Mfalme katika jina lako Yesu Kristo.
Tunakurudishia wewe Bwana sifa. Tunakurudishia Bwana sifa. Tunakurudishia Bwana sifa Mfalme. Tunakurudishia Bwana sifa Jehova.
Thank you Almighty, thank you Father.
Hatuwezi eleza uliotufanyia ni mengi sana.
We simply thank you from our heart and from our soul.
Tunashukuru Mfalme, asante.
Thank you Almighty, thank you Holy Father, thank you Jesus, thank you our Lord, thank you our Almighty.
Asante Bwana kwa ajili ya hii nafasi ya upendeleo. Asante kwa ajili ya hii nafasi ya upendeleo. Tulikuwa na uwezo wa kuzungumza shuhuda zako hapa, wala tusimalize, tusimalize, tusimalize Bwana.
Thank you Lord, things that you have
Maana kila atakayesimama Bwana, maneno hayataisha kwenye kinywa chake.
Asante Mtakatifu, pokea sifa Mungu wetu, pokea sifa Mungu wetu, pokea sifa Mungu wetu, pokea sifa Mungu wetu, pokea sifa Mungu wetu.
Namna ulivyotujibu maombi yetu, namna ulivyokaa pamoja nasi, ulivyotufunulia Bwana, ulivyotufundisha, ulivyotuponya, ulivyotufungua e Bwana.
Jehova, asante Mtakatifu Jehova, asante kwa utukufu wako e Bwana.
Oh, umetupenda, umetupenda Bwana, umetupenda Mfalme.
Asante Yesu Kristo, asante kwa nguvu zako, asante kwa upendo wako e Bwana, asante kwa upendeleo uliotufanyia e Bwana.
Pokea sifa na heshima Bwana, pokea sifa na heshima Bwana, pokea sifa na heshima Bwana, pokea sifa na heshima Yesu.
Asante Mtakatifu Mungu wa majeshi, tunakuinulia mioyo yetu e Bwana.
Hatugusi sehemu ya utukufu wako Bwana, hatugusi sehemu ya utukufu wako Bwana.
Pokea mioyo yetu Yesu Kristo, ni dhabihu yako e Bwana. Mioyo yetu ni dhabihu yako e Bwana.
Utukufu kurudie wewe Bwana, uliyetufanyia hii nafasi ya kuwepo mahali hapa.
Mioyo yetu ni dhabihu yako e Mfalme. Pokea mioyo yetu Jehova.
Utukufu kurudie wewe Bwana, utukufu kurudie wewe Bwana, ulivyoponya, ulivyookoa, ulivyotubadilisha, ulivyotufundisha Bwana.
Asante Mtakatifu Jehova. Heshima na utukufu ni za kwako e Bwana. Sifa, heshima na utukufu ni za kwako Jehova.
Utukufu kurudie wewe Mfalme, utukufu kurudie wewe Bwana.
Tunakurudishia peke yako e Bwana, unastahili peke yako. Hatugusi chembe ya utukufu wako e Jehova.
Sisi hatuchukui hata kidogo sehemu ya utukufu wako, hatuchukui hata kidogo.
Peke yako unastahili e Mfalme, peke yako unastahili Bwana, peke yako unastahili Mfalme, peke yako unastahili e Jehova.
Wote tunaanguka mbele zako, wote tunaanguka mbele zako, wote tunaanguka mbele zako.
Wewe Jehova Shama, wewe Jehova Nisi, wewe Jehova Yire, Elohimu, mfalme mkuu kwenye maisha yetu Yesu Kristo.
Hatuchukui hata utukufu hata kidogo Bwana. Hatugusi, hatugusi hata utukufu Mfalme.
Asante Mungu wetu, asante Mungu wetu.
Utukufu ni wako, heshima ni zako, heshima ni zako, heshima ni zako, heshima ni zako, utukufu ni wako
Pokea sifa e Bwana, pokea sifa e Bwana, pokea sifa e Bwana, pokea sifa e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Asante Mtakatifu Jehova, asante Mtakatifu, asante Mungu wetu, asante Mungu wetu, asante Mtakatifu Jehova, asante Mungu wetu, asante Mtakatifu, asante Mungu wetu, asante Mungu wetu.
Sifa. Tumeona farasi na mpanda farasi kwenye familia wameanguka. Umeondoa utambulisho mbaya kwenye familia zetu, umetufundisha namna ya kumshinda shetani Bwana.
Wewe ni mfalme, wewe ni Mungu wetu, wewe ni mfalme Mungu wetu, wewe ndio kila kitu maishani mwetu, wewe ndiwe kila kitu Bwana maishani mwetu.
Haya yote ni uliotufanyia Bwana.
Asante Mtakatifu, wewe ndio kila kitu e Bwana, ndio chanzo cha amani yetu Mfalme, ndio chanzo cha uzima wetu e Bwana. Asante Mtakatifu Mungu wetu e Bwana.
Sifa ni za kwako Bwana, hatuwezi eleza Bwana.
Pokea sifa Yesu, pokea sifa Yesu, pokea sifa Yesu.
Usiku na jioni hii tuna
Mioyo yetu iwazi mbele zako e Bwana, mioyo yetu iwazi mbele zako e Mfalme. Pokea sifa zetu e Bwana, pokea sifa zetu e Mfalme, kwa matendo makuu uliyoyafanya Jehova.
pokea heshima Bwana, pokea heshima Bwana, pokea heshima Bwana, pokea heshima Bwana.
Tunakuinua e Bwana, tunakuinua e Bwana.
Mtakatifu Selevesa, tumesimama tena, tunarudisha sifa Bwana.
Nguvu zako Yesu Kristo ziendelee kuwa juu yetu e Bwana.
Siku 40 umetufanyia mengi Jehova, umetufanyia mengi Bwana, umetutendea ukarimu mwingi Bwana.
Uwepo wako Yesu Kristo usiondoke juu yetu e Bwana. Nguvu hizi Yesu Kristo zikatupe kuendelea e Bwana, zikatupe kuendelea e Bwana, zikatupe kuendelea e Bwana, ili utukufu wako Yesu Kristo ukaonekane e Bwana kwenye maisha yetu e Bwana.
Tunaungana maserafi majira haya na makerubi Bwana na wazee 24 Mfalme, tunarudisha utukufu kwako, tunarudisha utukufu kwako Bwana.
Utukufu wako Yesu Kristo ukaonekane juu yetu e Bwana.
Tunainama na kuinuka mbele zako tukisema wastahili Bwana, wastahili Bwana, wastahili Mfalme, wastahili Bwana.
Asante Mtakatifu Jehova, asante Mtakatifu. Heshima ni zako e Bwana, heshima ni zako e Bwana, heshima ni zako Yesu Kristo.
Uliona sadaka zetu za muda, umeona sadaka zetu za mali, umeona Mfalme, umetazama kutoka na kuingia kwetu, hujatunyamazia toka siku ya kwanza.
Asante Mtakatifu, asante Mtakatifu, asante Mungu wetu, asante Mungu wetu, asante Mungu wetu, asante Mungu wetu, asante Mungu wetu.
Umeketi pamoja nasi, umekuwa pamoja nasi.
Tunajiachia mbele zako e Mfalme, tunajiachia mbele zako e Bwana.
Heshima ni za kwako, heshima ni za kwako Bwana.
Sisi tu watoto wako e Bwana, tu watoto wako e Bwana, tu watoto wako e Mfalme.
Riboshi mandoroboshi reboshi ri.
Tunajiachia mbele zako Yesu Kristo. Ni wewe peke yako Bwana, ni wewe peke yako Mfalme, ni wewe peke yako
Pokea heshima Bwana, pokea heshima